Hello, hello, hello. Hii ni Tron Motors, uko na Dr. Mechanics. Sasa somo lililopita niliongelea vitu vinavyosababisha gari yako kutumia mafuta mengi. Lakini kuna hii sababu kubwa sana huwa tuna neglect na hii ni maintenance. Hakikisha unafanya service na engine oil ambayo cha kwanza ni sahihi ya gari yako, ni namba ni sahihi. Kama ni 5W30, weka 5W30. Lakini pia quality ya oil. Zipo oil ambazo hazina quality nzuri. Unaweza kuja hapa ofisini tukakwambia ni oil nzuri quality gani inafaa kwenye gari yako. Lakini kumbuka pia tunavyobadilisha service ya engine oil tunabadilisha pia na oil filter. Na oil filter inatakiwa iwe pia na kiwango kikubwa sana cha quality ili uweze kufanya kazi vizuri na ulaji wa mafuta kwa ni mzuri. Lakini kumbuka pia air filter au air cleaner tumezoea kuiita, kila baada ya kilomita 20,000 hakikisha unaibadilisha na unaoiweka iwe na quality nzuri. Plug kila baada ya kilomita 40,000 weka plug nzuri ambayo manufacturer amerecommend, au sio bwana eh? Lakini vile vile coil kila baada ya kilomita 80,000 hakikisha unacheki coil zako. Kama unatumia coil ambazo ni high grade sana unaweza kwenda mpaka kilomita 160,000, lakini nyingi ni kilomita tu 80,000 inabidi uwe umebadilisha. Fuel filter kila baada ya kilomita 100,000 hakikisha unabadilisha fuel filter. Kumbuka mafuta yanavyotoka kwenye tanki yako inakuwa na uchafu, yanaenda kuchujwa kwenye fuel filter ili kufika kwenye engine. Injectors, hakikisha unafanya service ya injectors at least mara moja kwa mwaka kuhakikisha gari yako inatumia mafuta vizuri. Well, ukifanya hivi vitu vyote kuna uwezekano mkubwa sana gari yako ikatumia mafuta vizuri. Na watu wengi tunaangaliaga tu CC kwenye ulaji wa mafuta wa gari, tunasahau kuna matunzo kama haya yanahitajika ili gari yako iwe na ubora wa hali ya juu. Na ukija Tron Motors tutakushauri namna nzuri ya kutunza gari yako ambayo tutakuagizia kwa malipo ya cash au kwa awamu, na kama una pesa ya kutosha, asilimia 50 tu unalipa ya bei ya gari yako, alafu tunakupa gari yako uende kuenjoy. Pesa iliyobaki utaimalizia ndani ya miaka 2 kwa makubaliano maalum.